Kazi yangu ni moja tu. Kwanza, sina utaratibu, Baba Askofu, wa kujitambulisha. Nimetumwa kwa kazi moja ya kusema jina moja tu la Yesu. Kwa hiyo hata hapa nitatanguliza jina la Yesu. Nikimaliza kusema habari hizi za jina la Yesu, nitasema jina langu lisilo na faida wala lisilo kuongezea kitu, wala usilisevu hata kwenye simu. Lakini ningetamani sana kila mmoja asikilize habari hizi ambazo mgeni wetu sijajua hata jina lake, ingawa hata yeye pia ameleta jina la Yesu, si ndio? Haleluya! Hili ninakubaliana na waliopata maono ya mkutano huu ya kwamba huu mkutano, hili wiki litakuwa ni wiki la kusimama tena. Haleluya! Hili juma litakuwa ni juma la kusimama tena. Inawezekana mkutano umekuja wakati umeshasukumwa, usibaki hapo. Litakuwa ni juma la kuinuka na kutembea tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa maneno machache ambayo ni ya utangulizi, mimi mwenyewe nina kiu ya kusikia habari ambazo zimeletwa na mgeni wetu. Baba Askofu, ninaona kama ninapoteza muda hivi. Nina kiu tu na hamu ya kula. Haleluya. Sasa kabla ya hapo, ili ujue kwamba huu mkutano mbingu zina habari nao. Amen. Nataka nikwambie kibali sio hiki ambacho kimetolewa na kanisa hili la Agape kwamba tuwe na mkutano. Wao wamesukumwa na Roho Mtakatifu ili kuandaa mkutano, lakini mbinguni kule mkutano walisha upanga utakuwepo. Na wakati mbingu zilipopanga huu mkutano kwamba mkutano utakuwepo, kuna wahubiri wengi sana, si ndio? Tanzania hii ina wajumbe wengi wanaofanya kazi ya Mungu, lakini zamu hii akaletwa huyo baba. Amen. Asubuhi nilikuwa na tafakari habari ya Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Mbingu zilikuwa zikimtafuta mtu ya kwamba ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu. Sema kwa ajili yetu. Ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Yaani hiyo sauti Nabii Isaya alisikia ikitafuta kule mbinguni. Mbingu zina search. Mbingu yani Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unafanyika mjadala, ni nani tumtume aende kwa ajili yetu? Ninongoneze jina baba. Mgeni wetu anaitwa nani? Joseph. Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Akatafutwa Mbulu. Kama yupo atakayesimama hapa kwa ajili ya Mungu. Tulikuwepo na sisi tungeweza kusimama, si ndio? Alikuwepo mchungaji Andreas, angeweza kuja hapa. Lakini kule mbinguni wakasema zamu hii sio ya Tangira, sio ya Andrea, zamu hii sio ya Ayubu, zamu hii ni ya Josefu. Kwa hiyo mbingu zikaenda kumtafuta. Wapi sijui, ni wapi? Mbingu zikaenda kumtafuta, anatokea wapi? Dar es Salaam, ni hapa. Kwani singetokea Babati? Mbingu zikamtafuta Arusha, mwenye zamu hii akakosekana. Mbingu zikasema atakayesimama kwenye mkutano ule wa kuinuka tena atakuwa ni Josefu kutoka wapi? Dar es Salaam, atakayekwenda kwa ajili yetu. Sema kwa ajili yetu, sio sisi, isipokuwa ni kamati ya mbinguni ilimtafuta mtu atakayekwenda kwa ajili yetu, akemee mapepo kwa ajili yetu, akemee magonjwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo Josefu akisimama hapa akisema, anasema kwa ajili Acha tushukuru Mungu.
yetu.
Baba, umemleta mtumishi wako kwa kusudi. Wakati umefika. Huu ni wakati wa kanisa lako Bwana. Umefika wakati wa kanisa. Majira yametimia, unayandaa mavuno. Umemleta mtoto wako Josefu kwa kusudi, si kwa bahati mbaya. Atasimama hapa kwa ajili ya mbingu, atatangaza ufalme wa mbingu. Hii ni juma la kuinuka tena. Hayamkini kuna wengi wamesukuma, wameanguka, lakini Bwana uwepo hapa kuwainua tena. Uwainue Bwana walio wanyonge, uwainue waliokata tamaa, wamesukumwa kwenye magonjwa, wainuke tena Bwana. Wapo walioanguka katika umaskini, wainue tena Bwana. Kuna wengine wamevunjika moyo na kuumia, Mungu wainue tena. Ninajua umemleta Josefu kwa kusudi. Narudisha sifa na heshima kwako kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa, mkutano wa juma zima huu utakuwa wa sifa na utukufu. Tuwakaribishe na ninyi mwakaribishe watu wengine. Waleteni watu kutoka sehemu mbalimbali, tangazeni. Baba Askofu, mimi sijasikia vipaza sauti kule, kwa hiyo ninaomba gari ipite, nitalipia mafuta. Gari ipite, wekeni vipaza sauti, tangazeni watu waje kwenye mkutano. Haleluya. Ninajua kabisa watu wengine hawana habari na mkutano huu, lakini ni mkutano wa kuja kuinuka. Tutainuka kiuchumi hapa. Mungu awabariki. Jina langu naitwa Gerson Tangira, ni Muha niliyetumwa Mbulu. Mungu awabariki.